Hali gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Siku hii ya leo nataka nikufundishe njia rahisi ya kufumua dredi kwa urahisi ndugu mtazamaji. Lakini katika kufumua dredi kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni umri wa dredi. Hapa namaanisha dredi yako ina umri wa siku ngapi, miezi mingapi au miaka mingapi. Lakini la pili ndugu mtazamaji ni hali ya dredi. Jambo la pili ni hali ya dredi zimekaa kwa kiwango gani. Kwa hiyo ninapozungumzia kwamba dredi zina ubora wa kiwango gani, manake namaanisha ubora wake kuanzia kwenye shina lakini pia mpaka kwenye ncha. Je, dredi zako zimechambuka chambuka sana chini? Je, dredi zako zimekatika kwamba kuna nywele zingine ziko nje zimeachana na shina? Kwa hiyo hivi vitu vyote ni lazima uzingatie kabla hujafumua dread yako, kwa sababu kuna vitu hivyo vikimiss au vikikosekana, basi inawezekana ukafumua dread yako afu nywele zikakatika nyingi, zikatoka nyingi sana, kwa sababu zinakuwa zimeshakatika. Zinakatikaje dread? Nitakuja kufundisha somo lingine katika kipindi ambacho kitaitwa darasa la dread, ndugu mtazamaji. Lakini pamoja na hayo pia kuna vifaa vya kufumulia dread. Kwa hiyo vifaa nitakavyotumia siku hii ya leo ni pamoja na spray ya dread. Mbali na spray ya dread, kuna spray hata ukitumia ya olive oil, na hii inaweza ikawa bora zaidi kwa sababu kazi ya olive oil spray yenyewe ni kulegeza nywele ambazo zilifungana. Kifaa cha pili kitakachotumika ni sindano. Sasa hapa katika sindano tuelewane kidogo. Unaweza ukaamua kutumia sindano ya mkono, manake ya kushonea nguo ya mkono, au tunasema ya kushonea ma weaving, au ukipata sindano hii ya kucrochia dread pia unaweza ukatumia. Kwa hiyo sindano yoyote ambayo ina ncha mbele unaweza ukatumia, ili mradi tu iwe vizuri, ndugu mtazamaji. Kifaa cha tatu ambacho tutakwenda kutumia siku ya leo ni pamoja na kitana na chanuo kubwa. Kwa hiyo hivyo ndio vifaa ambavyo tutaenda kutumia siku hii ya leo. Hivyo ndugu mtazamaji, na kuomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi muda ni sasa, unaweza kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kikengele cheusi kitatokea, na kuomba ndugu mtazamaji bonyeza pia, maana unapobonyeza kikengele hicho ndicho ambacho kitakusaidia wewe kukupa taarifa au notification kila mara ninapokuwa nimeposti video mpya. Hii hata kama hauko online utapata ujumbe. Ndugu mtazamaji, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante. Naam, ndugu mtazamaji, tunaanza zoezi letu. Natumai kichwa cha habari kimekuleta hapa. Kichwa cha habari kama kilivyoandikwa, jinsi ya kufumua dread. Leo Gwiji la Vipaji nataka nikufundishe jinsi ya kufumua dread. Na katika kufumua dread, zoezi linaloanza ni kupulizia spray nywele zote. Spray hii ninayotumia ni spray ya dread ambayo ni mahususi kabisa kwa ajili ya dread, ndugu mtazamaji. Na jina la spray hii inaitwa Moisture Splash. Ndugu mtazamaji, baada ya kuwa umepulizia nywele zako zote spray, umehakikisha kwamba zimeloana, na maanisha zile dread kabisa. Dread zako sasa, baada ya kuwa umepulizia spray, umemaliza na umehakikisha kabisa nywele zako zimeloana spray ya kutosha, ambapo spray hii nimetumia mimi ni ya dread, lakini pia unaweza ukatumia spray kama nilivyozungumza kwenye trailer hapo mwanzo, spray ya olive oil ukitumia pia kwa ajili ya kufumulia dread ni nzuri, lakini kutumia wakati unatengeneza dread sio nzuri, ila ni nzuri sana ukiwa unafumulia dread. Ndugu mtazamaji, uko nami Gwiji la Vipaji. Kitu cha msingi ndugu mtazamaji, na kukumbusha kama bado hujasubscribe channel hii, basi wakati ni sasa, unaweza kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Ndugu mtazamaji, hii itakusaidia wewe. Utaona kikengele cheusi utabonyeza pia, na hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video nitakazokuwa ninapost. Lakini bila kufanya hivyo, basi utakuwa unapitwa sana na video zangu, kwa sababu mafunzo bado ni mengi yanakuja ndugu mtazamaji, na kipindi kitakuja kitakuwa kinaruka hapa hapa ndugu mtazamaji, kinaitwa darasa la dread. Hapo utajifunza vitu vingi sana kuhusiana na dread. Kwa ndugu mtazamaji, zoezi letu ni kama unavyoona.
Hapa tumeshafumua dread ya kwanza, nimeshafumua kama unavyoona. Hii hapa nimefumua, imebaki kuwa nywele. Umeona ndugu mtazamaji? Na vifaa nilivyokuambia, vifaa vitakavyotumika pia ni kama nilivyokuambia, kuna kitana, kuna chanuo, kuna hii sindano hapo. Hii sindano ni sindano ya kuoshea, lakini jino lake mbele nimeng'oa, yani nimetoa jino ili iwe kama sindano tu kabisa, haina jino kama ilivyo zingine. Kwa unaona nywele imefumuka na iko safi kabisa ndugu mtazamaji. Umeona? Ya, hii imefumuka ndugu mtazamaji. Umeona nywele imenyooka kabisa, iko vizuri kabisa na ina afya nzuri ndugu mtazamaji. Baadaye unakuja unachana vizuri kwa kutumia kitana chako ndugu mtazamaji, unachana ili kuinyosha nywele na kutoa ule uchafu uchafu kama kuna zile zilizo katika katika, ili nywele baki kuwa safi kabisa. Pia ndugu mtazamaji, tunahamia nywele nyingine ambao ni dread nyingine. Huyu dread zake amekaa nazo kwa muda na zimeshika kabisa. Kwa zoezi yetu ni lile lile. Na wakati unaanza hivi ndugu mtazamaji, unaona ninavyofanya, natumbukiza sindano na chambua, natumbukiza na chanua, na chambua, umeona na nachambua hivi. Wakati unafanya zoezi hili hakikisha hauruki macho mengi au hauruki nafasi kubwa, yani unaanzia mwisho kabisa wa ncha. Hizi hapa zilizo nyingi kwenye ncha tayari kuisha kuwa kumefumuka. Kwa hiyo tunaanzia tu kawaida. Kwa hiyo kama kwa nywele ambayo imeshika kabisa hadi kwenye ncha, unachokifanya ni kufumua taratibu, yani usiende hatua kubwa, kwa sababu ukienda hatua kubwa maana yake itakuwa ngumu kufumuka, utakuta mwisho wa siku utakata hata nywele za mtu. Kwa hiyo hivi umeona, yani jicho moja moja kidogo sana mpaka nywele inafika inafumuka kama hivi ndugu mtazamaji. Nadhani unaona ndugu mtazamaji. Ya, unaona ndugu mtazamaji, nywele imefumuka. Yep, unaona unaendelea kuichana kwanza, unachukua kitana pia unachana kama unavyoona hizi ndugu mtazamaji. Umeona ninapochana hivi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kufumua dread ndugu mtazamaji. Inawezekana ulikuwa hujui jinsi gani ya kufumua dread, lakini Gwiji la Vipaji siku hii ya leo nakujuza, na ukizingatia hata mitaani kuna maneno mengi kwamba dread hazifumuki. Ukitaka kufumua dread ni mpaka ukate nywele. Ukiwa na mimi Gwiji la Vipaji haina haja ya kukata nywele. Ukileta nywele yako hata ingekaa miaka mingapi ndugu mtazamaji, ina uwezekano wa kufumuka kabisa na ukarudi kuwa na nywele zako kama awali ndugu mtazamaji. Kwa kama unavyoona zoezi ni hili hili tunavyoenda, natumbukiza sindano navuta, natumbukiza ambayo inakuwa ngumu navuta. Umeona, natumbukiza navuta. Yaani lazima uhakikishe unapotumbukiza sindano usiruke nafasi kubwa. Ukishachambua unaruka, yani ni kidogo sana, ili kuifanya nywele isije ikafungana, kwa sababu utakaporuka hatua kubwa maana yake utazifanya hata nywele zianze tena kufungana, kushikana, ziwe ngumu kufumuka, mwisho wa siku zikatike. Kwa hiyo unaenda taratibu sana na hili zoezi ndugu mtazamaji, usiende haraka nalo sana, kwa sababu mwisho wa siku nywele za muhusika zitakatika, zitaharibika, zitakatika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa ndugu mtazamaji, kama unavyoona nazidi kufumua, nazidi kufumua ndugu mtazamaji, unaona nimeshamaliza mpaka mwisho na kuja baadaye na chana. Yote hii ni kuzinyoosha ya kutoa ule uchafu uchafu, kwa sababu lazima kuna kuwepo ambazo zinakatikia katikia. Na hii pia ndugu mtazamaji, niongee tu ukweli kwamba katika kufumua dread kuna mawili, unaweza ukazipata nywele zako au ukazikosa kwa kiwango fulani. Na hii haimaanishi kwamba kufumua dread eti kuna kata nywele. Kufumua dread hakukati nywele, isipokuwa nywele unazoona zimekatika ni zile ambazo tayari zilishakuwa zimekatika toka hapo awali, kabla wakati ukiwa unatengeneza dread, kwa sababu kuna wengi wamekatika nywele zao aidha kwa kutokana kwa sababu ya uoshaji au wao wenyewe kuna mambo wanafanya wanakata nywele. Lakini kwenye kipindi cha darasa la dread, ndugu mtazamaji, nitakuja kufundisha kwa nini dread zinakuwa zinakatika sana na kwa nini, ni nini ufanye ili zisikatike dread zako, ili siku utakapotaka kufumua nywele zako zote zibaki kuwa salama kabisa. Umeona kama ninavyoona mimi, naona ninavyochoma choma hivi, sichomi kuruka hatua kubwa, yani ni hapa hapa na kwa kama nacheza hapa hapa, lakini ndivyo zoezi linavyoenda, kwa sababu nywele ilishajishika sana. Kwa hiyo ukiforce kuruhusu unaruka nafasi kubwa, mwisho wa siku nywele zitakuwa zinakatika. Umeona? Umeona kama hivi unavyoona zingine zimebaki kwenye kitanda, ndugu mtazamaji. Hizi ni nywele ambazo ye mwenyewe wakati anatengeneza kipindi hicho, ina maana alikuwa anakata au zilikatika kipindi anatengeneza, na inawezekana aidha ni ye mwenyewe au mtengenezaji jinsi alivyokuwa anamtengeneza. Ehe, ndugu mtazamaji, mpaka hapa nywele yangu ya mwisho nimeimaliza. Ndugu mtazamaji, tumefika ukingoni. Hii ni nywele yangu ya mwisho, umeona nainyoosha naichana vizuri ndugu mtazamaji. Yep, umeona? Sasa kwa wale ambao Walikuwa wakiambiwa nywele ukifumua sijui zinakatika. Nadhani kwa video hii mtakuwa ninyi ni mashahidi wazuri kabisa. Umeona udada kiuhalisia hana nywele nyingi kichwani, ana nywele chache. Umeona kiuhalisia ana nywele chache, nywele nyepesi, lakini umeona tumefumua nywele zake zimerudi kwa kawaida. Umeona baada hapo napulizia spray. Hii spray ya leo ninayotumia mimi ni Moisture Splash ambayo ni ya dread, lakini pia kama nilivyosema ukiwa na olive oil ni vizuri zaidi, kwa sababu olive oil kazi yake ni kuchambua nywele, yani kuzifanya nywele zilizofungana zichambuke, na wakati spray ya dread kazi yake ni kuzifanya nywele zilizochambuka zishikane. Kwa hiyo hapa kwa sababu ina hali ya maji maji, ndio maana naitumia ndugu mtazamaji, na kwa sababu mimi najua jinsi gani ya kutumia. Kama uwezi basi ni bora ukipata spray ya olive oil ndugu mtazamaji. Na baada hapo unakuja unaanza kuzichana kama unavyokuwa una blow dry nywele, kwa sababu kuna zile zilizo ambazo bado maybe hazijafumuka vizuri. Unazidi kuhakikisha kwamba je, nywele uliyofumua imenyooka na imefumuka vizuri. Unakuja unachana kama hivi ndugu mtazamaji, nadhani unaweza kuona nywele inanyooka kabisa hii, inanyooka. Pale ambapo pamejishika sana unatumia chanuo kubwa kama hivi, natumia chanuo kubwa. Nikimaliza chanuo kubwa na kuja kunyoosha pia na kitana ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyofumua dread ndugu mtazamaji, kama unavyoona zoezi letu limeisha ndugu mtazamaji, na hapa tuko kwenye finishing. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel hii, basi wakati ni sasa, unaweza ukasubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii ndugu mtazamaji. Endelea kufuatilia video zangu za mafunzo ya dread, na nikwambie tu ukweli, tazama kufuatilia channel hii ndugu mtazamaji, wewe ambaye unajifunza ususi na wewe ambaye ni msusi tayari lakini kuna vitu bado hujajua, haupati hasara, ni kwa sababu vitu vingi bado vitakuja. Usije ukakosa kipindi kitakapoanza cha darasa la dread. Humo nitafundisha vitu vingi sana kwa wale ambao ni wasusi na wale ambao wanasukwa. Yaani nini maana yake? Kwamba hata wewe ambaye unasukwa dread ni vizuri ukijua dread ili kuepuka matapeli, kwa sababu miaka ya sasa pia kumekuwa kuna matapeli wengi, na sisi mafundi wakati mwingine tumekuwa si wa kweli, tumekuwa waongo, tumekuwa sometimes tunawadanganya wateja. Unakuta kitu haujui, unashindwa kumwambia mteja hiki sijui, tunajifanya tunajua, lakini kumbe wakati hatujui wakati mwingine. Na mwisho wa siku tunakuwa tunapata pesa haramu, kwa sababu mpaka mtu anakuja kupata huduma yako maana yake amekuamini. Kwa hiyo nawashauri pia wale ambao mnajifunza ususi, kikubwa tuwe waaminifu sana na tupende kufanya kazi iliyo bora kwa kuheshimu pesa ya mteja ndugu mtazamaji. Mpaka hapa ndugu mtazamaji nimemaliza. Umeona kazi ni kama hivi unavyoiona, nazidi kuchana kuzinyoosha kama nilivyokuambia, huyu mtu hana nywele nyingi, umeona. Na huku chini inavyosemekana mwanzo kuna watu ambao walimwaga hizi dread waliamua kumkata na mkasi huku chini ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mpaka hapo Gwiji la Vipaji, na hiki ninachopaka ni mafuta. Hii ni jeli ambayo ni Mudin Jelly Wax, ni mafuta tu ya dread. Kwa hiyo nazipaka ili zinyooke, lakini pia zikae vizuri kwa siku ya leo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mpaka hapa Gwiji la Vipaji tunaweza kusema zoezi letu limefikia ukingoni. Kinachofuata ni kuzibana hizi nywele zikae sawa. Kwa ndugu mtazamaji, napenda kuwaomba kitu kimoja pia, tuwe wepesi wa kushare video hii na kwa watu wengine pia. Unaweza ukashare kwenye magrupu yako ya WhatsApp kama unayo, unaweza ukashare Facebook ndugu mtazamaji, unaweza ukashare kwenye status WhatsApp. Lengo ni nini? Mafunzo haya wapate watu wengi, lakini pia kusupport na mimi kazi zangu na channel yangu izidi kukua zaidi, ili nami nizidi kuwaleteeni mafunzo mengi, kwa sababu kiukweli mimi ninavyoweka mafunzo haya bado sijaanza kupata chochote ambacho kinaeleweka, kwa sipati chochote. Kama hivyo najifunza for free kwa bando lako ndugu mtazamaji, lakini mimi sipati chochote. Lengo ni nini? Sikutaka kuwa mchoyo, nimetaka na watu wengine mjue. Hivyo basi hata nyinyi msiwe wachoyo, basi hata japo kushare tu ndugu mtazamaji kwa watu wengine unaweza kufanya hivyo, kwa sababu mimi pia niendelee kutoa mafunzo kila wakati kwa muda mwafaka. Itategemea na nyinyi mnatazama kwa kiwango gani video zangu, mnashare kwa kiwango gani video zangu. Vinginevyo tutakuwa tunachelewa sana, kwa sababu pia natumia muda mwingi, pia natumia gharama kuandaa video hizi, lakini pia mpaka kuposti huku ndugu mtazamaji. Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji. Ndugu mtazamaji, unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii ili kuona posti nyingi katika mfumo wa picha. Ndugu mtazamaji, unaweza ukanifuatilia Instagram, jina ni Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji au Gwiji la Vipaji Dread Master TZ. Hizo ndo akaunti zangu kuu ambazo natumia Instagram, Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji na Gwiji la Vipaji Dread Master TZ.
Ndugu mtazamaji, lakini Facebook ni Gwiji la Vipaji. Unaweza pia ukafuatilia kwenye peji yangu ya Facebook ambayo inaitwa Jifunze Ususi na Gwiji la Vipaji. Huko pia utaona posti nyingi katika picha. Ndugu mtazamaji, mpaka hapo nadhani hakuna story, hakuna uchawi, hakuna mazingaombwe. Umeona toka mwanzo tunafumua na mpaka hapa imewezekana. Sasa wewe ambaye uliwahi kusikia kwamba dread hazifumuliki, nadhani mpaka hapa umeweza kujua dread zinaweza kufumulika. Ndugu mtazamaji, hata ungekuwa na dread umekaa nayo miaka mingapi, Gwiji la Vipaji linafumua. Ndugu mtazamaji, hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu, hakuna kinachoshindikana ndugu mtazamaji, maana Mungu ni kila kitu. Mimi naamini sana katika Mungu. Mungu ana uwezo wa kufanya lolote, chochote, wakati wowote katika maisha yako. Na wewe ambaye unajifunza, usikate tamaa, jipe moyo, una uwezo wa kujua ndugu mtazamaji, na ndio maana hata mimi nawaleteni mafunzo haya. Lakini pia kwa wale ambao mmekuwa mkilalamika, pia nimepata malalamiko kwa watu mbalimbali, wanasema video zangu hazionyeshi hatua kwa hatua, siku hizi inaenda haraka. Niwaambieni tu, ukiona video inaenda haraka, sionyeshi, naonyesha tu style, ujue hiyo sio kwa ajili ya mafunzo, ujue hiyo ni kwa ajili ya mimi kujibrand kazi zangu, kwa sababu hata mimi mkae mkijua kwamba si kwamba naonyesha tu mafunzo, pia mimi ni msusi. Kwa hiyo lazima nionyeshe kazi zangu ili pia watu wengine waendelee kuja kusukwa na mimi, na yule ambaye anahitaji huduma zangu usisite kunitafuta kwa namba ya simu ya 0712 64 408, 0712 64 408. Ndugu mtazamaji, mpaka hapo Gwiji la Vipaji sina la ziada. Enjoy mafunzo haya, natumai kwa namna moja au nyingine utakuwa umejifunza ndugu mtazamaji. Lakini naona watu wengi mnatazama sana video lakini hamtoi comment. Jamani, dondosheni comment. Kama kazi umeipenda andika, kwa sababu inanisaidia pia mimi kujua watu wangu mmependa au hamjapenda. Mpaka hapo sina la ziada ndugu mtazamaji, tukutane wakati mwingine. Asante na Mungu awabariki sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.